Juzi nilikuwa naongea na watu fulani fulani, nikamwambia sasa toka tujue sasa anayesajili upande wa pili huu ni nani, maana inapofika mwezi wa 12 tujue tumlilie shida, si umeelewa?
Mm.
Tusimlilie Mangungu Mangungu Mangungu, ila anayesajili sasa hivi ni nani, ili baadaye sasa tukimwambia huyu bwana ulituambia na miaka 22, mbona sasa kwenda yenyewe haendi, kwenda na kurudi haendi, tuliambiwa sijui ni sijui tipa, lakini mbona hata mchanganyie hawezi kubeba, vitu kama hivyo. So mimi niseme tu kitu kizuri tukirudi kwenye swali lako la ulioniambia, mimi nimefurahi sana uongozi wa Yanga kwa usajili wao, na uhakika wameangalia sehemu mbili, sehemu ya kibiashara na sehemu ya pitch. Ukiangalia mechi ya nusu finali walichokosa kuingia nusu finali, ile robo finali walikosa kuingia nusu finali, Yanga tulipungukiwa na vitu vichache sana. Mzize kama unakumbuka, ukiangalia vizuri alikosa si chini ya nafasi ya wazi dakika 86, ya wazi kabisa. Even if pale angekuwepo Dube huyu ambaye mnasema oh anakaa hospitali kila kukicha, ni paracetamol sasa ziko odini muda wote. Blaza, nafasi zile kwa Dube ndani. Sio kama namlaumu Mzize, Mzize ndo anakuwa katika mpira, sio umeelewa? Kwa maana hiyo tunahitaji mtu ambaye atakayekuwa ni neno kupasia nyavuni kwake sio shida. Yanga alifika fainali, ukiangalia kuna nafasi kubwa Mayele alibeba mwaka juzi. Umeona mwaka juzi fainali ilicheza kabla ya nani shirikisho, Mayele aliibeba timu, sio umeelewa?
Mm.
Sehemu kubwa analazimisha yeye kufunga, sehemu kubwa analazimisha kubeba timu tu bana, naondoka nayo hii, mimi naondoka naye, naondoka naye. Sasa kwa Mzize ni mchezaji ambaye anachipukia kufanya kitu kizuri, even if na hawa tulioongeza, bwana mimi nakwambia
Nasibu, kuna kitu nataka kujaribu kukiweka sawa kwenye swala la umri wa wachezaji wanavyosajili au kusajiliwa.
Naam. Mm.
Wa klabu nyingi zinaangalia umri wa wachezaji chini ya miaka 30 wakiwa na maana kwamba sio atakuwa bora uwanjani kwa wakati huo. Ni kwamba atakupa muda mrefu wa kuwa na ile energy pia.
Kuwepo.
Yaani energy yake inaweza kutumika kwa muda mrefu. Sio muda mrefu ndani ya dakika 90. Inaweza yani miaka kadhaa mbele bado atakupa ile energy alionayo.
Mm.
Lakini ukisajili mchezaji kuanzia miaka 30 na kuendelea, ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye tayari inasemekana ametumika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo anaweza asikupe ile consistency ya ile energy ambayo alikuwa nayo, hawezi kukupatia muda mrefu sana. Kwa hiyo kusajili vijana haimaanishi msimu huo unaenda kuchukua ubingwa, ila itakusaidia kuwa na wachezaji wenye damu changa, ile nguvu kazi uwanjani ya muda mrefu. Kwa hiyo ni issue nyingine sasa itabakia ni kwenda kuitengeneza timu na hao vijana kwa huo muda.
Mm.
Lakini unaweza ukawa na mchezaji ana miaka 30 hadi 35 bado akakupatia kilicho bora. Ni mchezaji ambaye anajua technique, ni mchezaji ambaye ana uzoefu, kwa hiyo uwanjani anaweza akakupatia matokeo kuliko hawa vijana. Kwa hiyo vijana itasaidia kukaa muda mrefu.
Mm.
Ndio kitu ambacho unaangalia kwa mfano Real Madrid, wachezaji wao namna wanavyo mkataba ya muda mrefu.
Mm.
Vijana wadogo akina Rodrigo, sio akina Vinicius, wakiwa wadogo unaona na kasi yao, wanakimbizana na watu ambao wamezidi umri kidogo, unaona wanavyoacha.
Mm.
Kwa hiyo kile ndo anachokiangalia kwa baadaye. Kwa hiyo kwa sasa hivi timu ziendelee kusajili. Ukisajili mchezaji ambaye ana miaka 30 hadi 35 hapo katikati, haimaanishi kwamba huyo hatakupatia matokeo. Atakupa matokeo kwa sababu ya uzoefu.
exactly.
Ila kwa muda mfupi.
Yeah.
Kwa uzoefu wake anaweza kukupatia matokeo kwa muda mfupi. Utomtumia muda mrefu sana, atakuwa anahitaji mapumziko. Kwa hiyo vijana wanaweza kutumia muda mrefu.
Mm. Na umezungumzia vijana Mchomolo. Simba ukiachilia huyu ambaye wewe una doubt umri wake ambaye hujamtaja, vijana wengi wamesajiliwa na wengi ni ma MVP huko ambako wanatoka. Hii kama mwana Yanga huogopi tarehe 8?
Sasa ukizungumzia kama mwana Yanga utanigusa kwenye upande wa ushabiki.
Mm.
Ukinizungumzia kimpira nitarudi sasa kwenye klabu ya Simba ina faida gani kama mwenzangu alivyosema. Kishabiki au nizungumzie kimpira? Maana huyu bwana anaweza kanikamata. Bwana anaweza kanikamata ikaja kuwa shida.
Mimi nadhani zungumza kama shabiki.
Shabiki, nikwambie kitu kimoja. Mpira wetu wa Kitanzania huu. Kwanza ndio maana mimi nimekwambia namshukuru Rais wa awamu ya 4. Mpira Tanzania ulianza kupendwa baada ya huyu mheshimiwa kuingia madarakani. Unakumbuka alivyomleta kocha timu ya taifa Maximo.
Maximo.
Si umeelewa?
Ya Maximo.
Ndio mpira Tanzania ukafanyaje? Ukaamka kwa sehemu kubwa. Umenipata? Sasa hapo hapo tuna wazee wa timu. Kuna watu wanatamani kupata mafanikio kwa muda haraka.
Kuna watu wanatamani kupata muda baadaye. Hawa ndugu zetu, mimi umeniambia niongelee habari za ushabiki sasa. Nakaa kwenye upande wangu brother.
Ndio.
Hawa ndugu zetu wa Kindagate. Nasikia kuna timu inaitwa Kindagate. Si umenielewa?
Ndio timu gani vile?
Sasa mpira una mambo matatu ndani. Lazima uwe na watu ambao ni professional, wana uwezo, hawa waangalii umri. Alafu uwe na watu ambao waongoza timu, ambaye akisema zuia, kuna mchezaji hapa fulani ambaye ameuzwa kwa timu fulani, ameuzwa beki huyo alimpiga mchezaji fulani wa Tanga, timu inatoka Tanga, sikutajii timu gani.
Kwa nini usimtaje mchezaji?
Twende exact tu, twende moja kwa moja tu. Inonga alimpiga yule beki wa Tanga kisukusuku kabisa. Wakati ndo ametoka kwao amekuja huko anashika katika kuminywa kidogo, akashusha ngumi, akapewa kadi nyekundu. Si unaelewa? Sasa lazima uwanjani kuwe kuna watu wa aina tatu. Hawa wenye uwezo wa kimpira, wenye professional, ndio tuseme kwamba mchukue kama Aziz Ki. Yaani sawa, age iko katikati, lakini ana uwezo kuamua. Sawa, ana uwezo kupiga pasi za uhakika na kila kitu. Alafu uwe na watu ambao wadogo wanaoweza kukwambia ninaweza kwenda nikarudi. Hao tunaita wepa. Mchukue kama yao yao. Goni return yule. Ikipigwa kule yumo, akigeuka hivi yupo. Si umeelewa? Lazima uchanganye hawa watu ili wawekeane discipline uwanjani. Si umeelewa? Hasa mtu kama wenzetu wanavyochagua wachezaji wadogo wadogo. Sikatai ni MVP kweli, lakini MVP wapi?
Ivory Coast.
Ivory Coast sawa. Mimi sikatai Ivory Coast ni kwa kama MVP.
Taifa kubwa kabisa, taifa kubwa.
Yanga pia kulikuwa kuna MVP pale.